Okay, ni siku ambayo Bwana Dona JR leo anatutambulisha albamu yake ya Utukufu na Ukuu. Kaka yangu hapa yuko. Mimi sihitaji kutaja jina lako, lakini ni vyema walau utamke mwenyewe na uambie unatokea wapi, unafanya nini, eh?
Sawa, mimi naitwa Boniphace Magupa, niko Classic FM 103.3 na nafanya kipindi cha Fresh Gala, of course ni entertainment program. Leo nimekuja kuenjoy na Dona JR, siku yake maalum, basi ni jambo jema sana. Yeah.
Ni vyema kufahamu ukiwa kama mwanahabari na uko katika tasnia nzuri ya entertainment ya Fresh Gala. Je, Dona JR wewe unaanza kumfahamu tokea lini na ni kijana wa aina gani?
Okay, Dona nimemfahamu miaka mingi sana, yani zaidi ya miaka 5 nyuma, na ni kijana ambaye anajituma sana. Kama unavyofahamu kiwanda cha gospel upande wa hip hop kumekuwa kidogo mapokezi yake yanasuasua sana kwa baadhi ya wapendwa. Lakini Dona aliweza kung'ang'ana, aliweza kupambana katika nafasi yake na kuhakikisha kwamba mziki huu unawafikia watu wengi sana. Kwa hiyo naweza kusema Dona ni kijana mchapakazi, ni mtumishi wa Mungu ambaye anafanya vizuri sana kwenye muziki huu. Bado yuko hapa hapa, hajahama, yupo kwenye hip hop. So mimi nampa pongezi nyingi sana.
Leo Dona anatutambulisha album na ametuambia hapa album ina nyimbo 15, album nzito, sio epic za wale wale, ni album ina nyimbo 15 na inakwenda kwa jina la Utukufu na Yeye Bwana. Je, wewe unavyoiona jina lilivyo, unahisi kuna kitu gani ndani yake?
Uwepo wa Mungu, kwa sababu siku zote tunapozungumzia swala zima la utukufu kama utukufu, ni kwamba Mungu mwenyewe ama pumzi ya uhai iko ndani, inazungumza na nafsi za watu. Kwa hiyo kwanza nimpongeze kwa sababu ya kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Mara chache sana kumsikia mwana gospel hip hop anafanya vitu kama hivi, utukufu na yeye. Hapa tungesikia tu navunja na kanyaga na haribu, majina fulani hivi mafupi mafupi. Lakini Dona ameonyesha kumsikiliza Roho Mtakatifu na hii message ambayo amepewa na kufanya albamu ya nyimbo nyingi kiasi hiki. Humu ndani kuna vitu vikubwa sana na vizito sana. Kwa hiyo hiki ni kitu kikubwa, ni kitu kizito, ni kitu ambacho ni cha kipekee sana kwa Dona. Yes.
Umekuwa ukiwapokea vijana wengi sana hasa katika Fresh Gala, ukiwapokea vijana wanakuja wana vipaji, mimi naonyesha hiki namwimbia Mungu. Je, ushauri wako ni nini hasa kwa vijana ambao wana vipaji hivi na Mungu amewaangazia kwamba inabidi wamwimbie yeye? Una ushauri gani kwao hasa katika wimbi hili la ulimwengu ambao tunao wa sayansi na teknolojia na mambo mengi sana yanayozunguka vijana?
Na washauri vijana, kila mtu asimame kwenye nafasi yake, kwa sababu kuna nyakati watu huwa wanafanya mziki kutokana na upepo fulani, na hususan vijana. Mara nyingi huwa akisikia sasa hivi mziki umesimama kwenye zuku, wote wanaimba zuku. Umesimama kwenye rege, rege, ama piano, ama piano. Sasa huu ni wakati ambao kila kijana anatakiwa itambue nafasi yake, yani asimame katika eneo ambalo Mungu amemuitia, aufanye mziki wake katika viwango vizuri na aweze kusimama kwenye nafasi yake kwa uzuri sana. Kwa hiyo huu ni wito mkuu ambao nataka vijana wote waweze kuwa hivyo. Mimi na uhakika tutakuwa tuna kiwanda kikubwa sana cha gospel. Yes.
Asante sana kaka Boniphace Magupa. Niite Daniel Anton Lingwentu, Jugo Media, tunakushukuru kuungana nasi siku ya leo. Siku moja tutakutembelea pale Classic FM.